Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunayangalia matukio mbalimbali katika Biblia. Bado tunayangalia matukio mbalimbali katika Biblia. Tuko katika kitabu cha Mwanzo. Tunakutana na Yusufu akijitambulisha kwa nduguze. Yusufu akijitambulisha kwa ndugu zake. Mwanzo sura ya 45. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye. Akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu akajitambulisha kwa nduguze. Akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia. Watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu baba yangu, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Amin. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na wa kipindi hiki cha mkate wa leo. Kama katika kipindi kilichopita tulimuona Yusufu akifanywa kuwa wa pili katika Misri. Sasa kumbukeni kwamba Yusufu aliuzwa na ndugu zake kulipotokea njaa katika nchi ya Kanaani. Baba yao Israeli au Yakobo akawatuma kwenda kununua chakula. Watuma mara ya kwanza, Yusufu akawatambua, lakini hakutaka kujitambulisha kwa kuwa mdogo wake hakuwemo. Alipoletwa mdogo wake akajitambulisha sasa mbele yao. Yusufu akajitambulisha. Alijitambulisha hivi. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakuna mtu, wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, alipiga kelele, maana yake alilia alipowaona ndugu zake na hasa mdogo wake Benjamini. Akalia, akalia, akapaza sauti yake akalia. Wamisri nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao wakasikia Yusufu analia. Fikiria, makamu analia, nani ataacha kusikia? Kila mmoja aliye karibu atasikia na kushangaa. Lakini Yusufu akawaambia ndugu zake, jamani, mimi ndiye Yusufu ambaye mliniuza huku Misri. Je, baba yangu angali hai bado? Nduguze wakatekewa, hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Wakasema, hoi, ni nini hiki tunachokiona? Maana walipoenda mara ya kwanza hakujitambulisha, wala hawao hawakumtambua. Maana walidhani alishauawa, aidha yuko gerezani ya vyovyote, lakini wasijue kwamba Yusufu aliyemuuza amefanywa kuwa mkubwa katika nchi ile. Ndipo wakaingiwa na mashaka alipojitambulisha mbele yao. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, lakini kwa hofu na kutetemeka, wakishangaa, wasijue kinachowapata, wasijue kinachokwenda kutokea kwenye maisha yao. Kumbuka mpendwa mtazamaji wangu, hata wewe kama kuna kitu umemfanyia mtu, lakini ghafla unakutana naye amekaa mezani, ni mkubwa fulani, lazima ushangae. Na wakati huo huo unatafuta msaada wake, lazima ushangae sana. Mpendwa mtazamaji wangu, ni kusihi usimfanyie mtu jambo baya usiyemjua, hasa mtu ambaye hujui kesho atakuwa nani. Usimfanyie mtu mabaya usiyejua kesho atakuwa nani. Hawa ndugu zake wa Yusufu wanashangaa, wanasema, he, tunakutana na nini hapa? Niki tunachokiona ndicho tunachokiona kweli? Haya maneno tunayasikia ndiyo yenyewe kweli? Wakamwangalia sana, wakajua huyu ni yeye. He, ndugu yangu, ukimtendea mtu mabaya kesho yatakurudia. Usimtendee mtu mabaya, maana yatakurudi wewe.
Mungu akusaidie. Usimfanyie hila mtu usiyemjua. Usimfanyie mabaya mtu usiyejua kesho atakuwa nani. Ni hatari kubwa kwako, ni hatari sana. Lakini hatimaye Yusufu kwa upendo akawakaribisha, akafurahi pamoja nao, akafanya mambo yote. Baadaye usome utaona mambo yaliyotokea. Na mwisho wa siku Israeli na watoto wake wote na taifa zima wakaenda Misri, wakakaa kule, wakawa taifa kubwa sana. Tutaona huko mbele ya safari. Lakini jambo muhimu ni kwamba usimtendee mtu mabaya ambaye hujui kesho atakuwa nani. Usimfanyie mtu mabaya, maana kesho utamkuta na unauhitaji msaada wake. Oh, utaibika na utapokea msaada wake kwa aibu. Mungu akusaidie na Mungu akujalie. Uwe makini sana. Ishi na watu vizuri. Sema na watu vizuri. Ongea na watu vizuri. Usimkaripie mtu usiyemjua. Usimfukuze mtu usiyemjua. Usimtende mabaya mtu ambaye hujui kesho atakuwa nani. Nasisitiza hayo kwa sababu najua madhara yake. Najua aibu yake. Mungu wa mbinguni akusaidie. Ndugu zake Yusufu waliaibika sana. Lakini kwa kuwa Yusufu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, akawaambia, ndugu zangu tulieni. Tulieni. Wakataka kuhamaki, lakini akawaambia tulieni. Wakataka kukimbia, akasema hapana, tulieni. Wakatulia, akawatuliza, akashirikiana nao. Mwisho wa siku mambo yakatokea mazuri sana kwao. Na mimi nakwambia usipende kulipiza mabaya. Usilipize hata kidogo. Usilipize mabaya. Mwachie Mungu. Mtu akikufanya mabaya, mwachie Mungu. Usimlipize mabaya. Namsifu sana Yusufu, maana alikuwa na uwezo wa kuwamaliza mara moja. Lakini akasema hapana, hawa ni ndugu zangu. Alikuwa na uwezo wa kuwanyima chakula. Akasema hapana, hawa ni ndugu zangu. Wakati wa mara ya kwanza walikuwa wanawapa chakula kingi zaidi kuliko walichonunua. Akasema hawa ni ndugu zangu, sitawatenda mabaya. Ndugu yangu, usimfanyie mtu mabaya, hasa yule ambaye hujui kesho atakuwa nani. Mungu wa mbinguni akubariki, akupe macho hayo na ufahamu huo ninaoongea. Utakusaidia sana maishani, na ya kwamba hakuna mtu atakaye kudharau.